Ndugu zangu, mbele yetu kuna keki. Keki hii haimaanishi kwamba unapotoa fedha ndio thamani ya keki, ila bali ni utamaduni wetu wa Kiafrika, ni utamaduni wetu wa kuchangia shughuli yetu hii. Kwa hiyo unapokula keki hii, basi ujue kwamba umechangia mafanikio yote yanayofanyika ni kwa ajili ya keki yetu hii. Kwa hiyo tunakuombeni sana wazazi, tuungane katika kuchangia shughuli yetu hii kupitia keki hii. Tumeelewana wazazi?
Jamani, tumemsikia Mheshimiwa Diwani? Yes, kama tumemsikia, hayo ni maneno mazuri kabisa. Lengo letu hapa ni kupata taulo za kike kwa watoto mwaka mzima. Tunataka tutatue hiyo changamoto, mtoto asikae nyumbani kwa sababu eti hana taulo ya kike. Yes.
Sawa. Wake alafu atafuatia mwenyekiti wa wilaya wa wazazi, baadaye atafuatia mtendaji wangu kata.
Madam utakuwa unaandika, alafu bwana anapita anapata.
Karibu mheshimiwa diwani.
Asante sana. Kirongwe oye!
Oh.
Keki oye! Keki tamu sio tamu?
Hey.
Basi mimi nitakula keki hii kwa shilingi 50,000.
Tamu. Makofi mengi kwake. Leo ni kesh bin kesh.
Kirongwe oye!
Oh.
Safi!
Safi. Tamu.
Jamani, kwa kuwa mimi mwenyekiti wa wazazi na hawa wazazi wenzangu, mimi sitaki kuwakwepa, akasema mwenyekiti katutenga. Kwa kuwa hawa wazazi wameambiwa kwa 10,000, mimi naomba niungane na nyinyi, na mimi nitakula kwa 10,000.
Makofi mengi kwake mwenyekiti.
Asante mwenyekiti wa wazazi,
Oh, makofi mengi kwake.
Kirongwe oye!
Oye.
Asante sana MC, hususan kwa mgeni rasmi. Na mimi nitakula keki, lakini keki hii watakula watoto wangu, watalishwa na halo yao, hawatalishwa na mke wangu, kwa sababu mke wangu ni mwananchi.
Sawa.
Lakini leo nimeona kidogo kuna figisu kazifanya Mwalimu Msoso. Kwa hiyo adhabu yake keki yangu watakula watoto wangu, sio yeye. Nitakula keki watoto wangu kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi kwake. Tupite.
mzazi wa shule ya sekondari ya Kirongwe. Karibu sana mwenyekiti.
Bosi wenu huyo yuko hapo mbele.
Wazazi wa Kirongwe Sekondari oye!
Oye.
Mimi nitakula keki hii kwa shilingi 10,000 kama kawaida yetu na wala na wazazi.
Makofi mengi nyekundu.
Jamani, mimi siwezi kukiuka. Siwezi kukiuka utaratibu kwa sababu bosi wangu wa kata amesema 10,000. Na mimi nitaungana naye.
Kirongwe oye!
Kirongwe safi.
Mimi jamani, pamoja nilikuwa ni mgeni rasmi diwani wa kata hii ya Kirongwe, lakini nina bosi wangu.
Ndio.
Bosi wangu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kirongwe.
Sahihi.
Mwenyekiti, karibu ule keki na wewe.
Chama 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 iko.
Niaba ya mwenyekiti tunakula keki kwa shilingi 10,000.
Chama kimekula kwa shilingi 10,000.
Sasa tunakwenda kwa nafikiri utaratibu unaofuata.
Wapo bado kule, kuna watendaji kule nyuma, kuna
Nashukuru. Nakula keki 5,000.
Sawa, twende kazi.
Mbona mnaguna jamani, ndio kila mmoja anajikuna pale anapojipatia. Yupo bosi wa kijiji hiki.
Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
Asante.
Haya, yupo.
Kijiji kimejipanga vizuri.
Nafikiri uongozi tumemaliza, bado tupo uongozi mwingine, lakini yupo mtu mmoja muhimu sana sana sana, ni mfanyabiashara wetu maarufu, ni mwanaharakati wetu, anaitwa Mr.
Ndio.
Kamanda. Karibu ni keki.
Kamanda huyo. Sio dhambi kumponda mheshimiwa diwani.
Shule ya sekondari oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Sio dhambi mheshimiwa diwani.
Mimi nitakula keki, lakini keki nitakayokula na wale wahitimu waliokuwa hawana baba au hawana mama.
Ndio. Ndio. Makofi mengi sana kwao.
Na keki hiyo nitakayokula, nitakula keki ya shilingi 30,000 pamoja na wao.
Ndio. Makofi mengi sana kwake.
Sasa niingie kwa meya wangu wa kitongoji cha Kirongwe.
Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama yake we.
Haya, meya yule anakula keki kwa shilingi 5,000.
Makofi mengi kwake mama.
Naye mwalimu wetu mkuu wa shule ya msingi Kirongwe, karibu.
Hilo ndo chimbuko hilo.
Nami sitaki kuwa jeuri kwa bosi wangu hapa. Tunakula keki kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi kwake.
Kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Kambini, karibu Betuni
Makofi mengi kwake.
Tunafuatia wajumbe wa bodi sasa.
Wajumbe wa bodi wenye shule,
Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
makofi mengi kwake.
Okay. Karibu mwafu, ule keki na karibu sasa kwa.
Keki kwa ajili ya shilingi 5,000.
Mzee wa profesa, karibu. Hata mtapangiwa. Karibu kwanza. Alafu tutakuja kwenye hapo.
Wewe
Oye!
nitakula keki kwa shilingi 5,000 lakini kama mzazi.
Okay.
Makofi mengi.
Sasa nafikiri tuna wakuu wetu wa shule.
Kirongwe oye!
Oye!
Kwa niaba ya wakuu wa shule ya sita za sekondari, kwa ajili ya kumuunga mkono ndugu yetu Msoso kwenye mahafali yake, sisi tutashiriki kwa kuchangia kwa pamoja shilingi 60,000.
Kirongwe oye!
Oye!
Mimi jamani, keki na aredi nayo.
Ndio.
Keki na aredi nayo siipendi sana.
Sawa.
Lakini kwa kuwa nimeletwa hapa na kiongozi, basi mimi nitakula hii keki.
Ndio. Sawa.
Lakini keki hii kwa niaba yangu atakuja kula mke wangu.
Ndio. Makofi mengi kwake mama.
Na mimi sitaki kumpungukia.
Rasmi.